يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقا.
Huu ndio uhalisia wa maisha aliyoishi nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwacha siku ya kwanza. Masahaba ridwanullahi alaihim wanampa neema yule walomfunga mteka wao, chakula chao wanampa yeye muda wa siku tatu, na kila siku Mtume anarudia nini Thumama, nini Thumama, nini Thumama, mpaka siku ya tatu naye anarudia maneno yale yale. Leo ugaidi unaofanywa na mataifa makubwa ukiongozwa na taifa linalopiga vita Uislamu Marekani, kwa uwazi kabisa, baadhi ya miji wallah tanzifu tifli, anazaliwa mtoto wa fi thania min umrihi, miaka miwili, mitatu, minne, mitano, la yaarifu aina dhahaba abuhu, hajui baba yake amekwenda wapi, wala aina dhahabat ummuhu, wala mama yake amekwenda wapi, wala aina dhahaba ikhwanuhu, wala ndugu zake wako wapi. Wote walishauawa kwa mabomu na risasi zilizokuwa nzito katika miji ya Kiislamu. Utakuta kwamba katika mgongo wa ardhi sheria ya Allah lau ingetekelezwa ingelikuwa nidhamu katika mgongo wa ardhi. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Ndugu zangu katika iman, yaqulu subhanahu afanaj'alu almuslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun am lakum kitabun fihi tadrusun. Wa yaqulu subhanahu am naj'alu alladhina amanu wa 'amilu as-salihati kalmufsidina fil ardh am naj'al muttaqina kalfujjar. Ayuha al-ikhwatu fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ulimwengu una sura za namna kwa namna, na hali imekuwa ni mbaya, hasa mbele ya wasiokuwa Waislamu, kwa nyuso zao na fikra zao kuelekeza kwa Waislamu. Mizania ya sheria ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja ameweka mbali na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndio pale utaona Waislamu kwa mataifa mbalimbali, sawa ya mataifa ya Kiislamu Au mataifa ya wasiokuwa Waislamu wanaonekana ni watu wenye sura, ima ni sura ya ugaidi, ima Waislamu wataonekana ni watu ambao wenye roho zilizokuwa mbaya, au Waislamu wataonekana katika mafunzo ya dini yao ni watu ambao waliokuwa mutashaddidin, ni watu ambao wamekuwa wakali mno, waliopitiliza mipaka. Almuhim, sura ya Uislamu unaonekana ni watu waliokuwa ni watu hatari katika jamii. Mpaka fikra hizi zimepelekea hata kwa wale ambao Waislamu wamepelekea wakaona Waislamu wenzao ni watu waliokuwa magaidi sana. Malasaf, katika nchi ambao sio za Kiislamu wanatambua kwamba Uislamu ni dini ambayo ya magaidi, ni Uislamu ni dini ambayo haitendi haki. Ndio maana katika ulimwengu wa leo tuliokuwa nao utaona ya kwamba NGO zimekuwa nyingi sana, taasisi ambazo zisizokuwa za kiserikali zinakuwa ni nyingi sana kwa sura ya kumkomboa mwanadamu, lakini kwa uhalisia ulivyo, taasisi hizi zinaona kwamba Uislamu unawakandamiza Waislamu, Uislamu unakandamiza wanadamu. Ndio Allah aliposema afanaj'alul muslimina kalmujrimin, hivi mnataka kuwafanya Waislamu ni sawa na watu waliokuwa waovu? Malakum kaifa tahkumun, mna nini nyinyi katika mizani ya kisheria mkaweza kuhukumu jambo hili? Huyo ambaye ni Muislamu aliyeteremshiwa sheria na Allah aweze kuishi katika mgongo wa ardhi katika mwenendo anautaka Allah, atakuwa sawa na mtu ambaye anaishi katika mgongo wa ardhi bila nidhamu wala hamtambui Mola wake? Wanaweza kuwa sawa watu hawa wawili? Jawabu katika nafsi zetu hawawezi kuwa watu kamili. Lakini malasaf, baadhi ya Waislamu wanaona kwamba baadhi ya Waislamu wenzao ni watu waliokuwa magaidi, ni watu ambao wamepindukia mipaka. Je, nini maana ya gaidi? Nini maana ya irhabi katika mizani ya kisheria? Kisha tuangalie Muislamu na asiyekuwa Muislamu, nani ambaye aliyechumpa mipaka kuvunja haki za kibinadamu katika mgongo wa ardhi? Wanasema wanazuoni wa Majma' al-Fiqh al-Islami, hawa wanazuoni wamekubaliana kwa taarifa hii, alafu mimi na wewe tumtambue nani gaidi katika mgongo wa ardhi. Qalu, wanasema kullu udwanin yumarisuhu al-afradin au jama'atin, kullu udwanin yumarisuhu al-afradin au jama'atin au duwal baghi ala al-insani sawa fi dinihi wa malihi wa aqlihi wa irdhihi fahuwa irhabi. Kila jambo ambalo lenye kufanywa, ndugu yangu kaa Sheikh, la haula wala quwwata illa billah. Ndugu zangu katika imani, siku moja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa khutba kama anavyotoa siku ya Ijumaa. Mmoja katika masahaba ridwanullahi alaihim, katikati ya khutba akawa anakata, anataka kuja mbele tu, akamwambia ijlisi ya fulani faqad adhaita, kaa, unaudhi watu. Na mnafahamu fadhila siku ya Ijumaa, mtu anatakiwa akae, hata kumwambia mtu nyamaza, unaambiwa sheria nyamaza, usimwambie mtu katikati ya khutba nyamaza, unakuwa umecheza. Tujitahidi kuwahi mapema na kukaa na katika utulivu. Barakallahu fikum. Kullu afradin, kila kikundi cha mtu mmoja mmoja, au jamaatin, au umoja wa watu, au dual, au nchi kwa nchi, baghi ala linsani, ukafanya dhulma juu ya mwanadamu, ukafanya dhulma juu ya dola kwa dola, nchi kwa nchi, sawa udhalimu ule uliokuwa umefanywa uwe katika upande wa heshima ya mtu, katika dini ya mtu, mali ya mtu, damu ya mtu. Ikitokea jambo hilo, inakuwa yule aliyefanya anakuwa ni mmoja katika magaidi irhabi.
Terrorist. Wakati huo huo wanasema washmil al-adha wa takhwif, inakusanya vile vile kila ule uovu wa nchi kuifanyia nchi nyingine, watahdid, na vitisho vinavyofanywa, wa kullu fi'lin min af'ali al-unf au tahdidi, na kila kitendo chenye kufanyika cha ukatili, sawa mwanadamu akamfanyia mwanadamu mwenzie, au nchi ikafanyia nchi nyingine, au umoja wa watu fulani wakawafanyia watu wengine, hao wanaitwa ni magaidi kwa mujibu wa sheria walioitaja wanazuoni wa Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, ukiangalia katika taarifu hii utakuta Uislamu uko mashariki na wakati huo huo ugaidi uko magharibi. Hii ndio taarifu iliyokuwa sawa ya neno la ugaidi. Lakini Uislamu uko mashariki upande wa haki, na ugaidi uko magharibi katika upande wa haki. Ukiangalia utakuta kwamba wasiokuwa Waislamu ndio ambao wenye kufanya vitendo vya ugaidi. Tukimwangalia mwalimu wa walimu, kipenzi cha Allah, mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aliishi katika mgongo wa ardhi akileta mizani ya haki na uadilifu, awe mwenye kutenda haki, awe ni Muislam au asiyokuwa Muislam, haki anampa yule mwenye kustahiki kupewa haki. Ndugu zangu katika iman, huyu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika aya asbabu nuzul, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadait wa yusallimu taslima. Sababu yake iliyopokelewa kama inda Ibn Jarir at-Tabari na wengineo na Ibn Kathir, Mtume Muhammadin sallam alihukumu kesi ya watu wawili kati ya Muislam na asiyekuwa Muislam. Mtume akampa haki asiyekuwa Muislam kwa kuona ndiye mwenye haki. Muislam hakuridhika kwa kile kitendo alichokifanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kupeleka mashtaka kwa Abu Bakar, akasema wallahi siwezi kuingia katika kadhia alohukumu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwa Umar. Umar alichofanya alimuua yule mtu kwa kuvuka mipaka, kwa kukhalifu hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio mizani katika upande wa sheria. Mtume hakuona kwamba huyu sio Muislamu akaamua kuvunja haki na kumpa Muislamu, bali Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika muamala aloishi katika mgongo wa ardhi, mpaka wanyama walikuwa ndani ya rehma kwa sababu ya hukumu alokuwa akiitekeleza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rawa Imam al-Bukhari min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, bainama rajulu yamshi fi at-tariq, mtu mmoja alivyokuwa anakwenda njiani, ishtadda alayhi al-atash, akapata kiu kikali. Faraa bi'ran, akaona kisima, fanazala fiha, akatelemka ndani ya kisima, fashariba alma, akanywa maji. Alivyotoka katika kisima akamuona mbwa ambaye leo tunamuona ni mnyama asiyekuwa na thamani. Yule bwana akamuona mbwa yalhath min shiddati al-atash, anahema, anatoa ulimi kwa shida ya kiu. Faqala qad balagha hadha al-kalbu min al-atash mithlu alladhi kana qad balagha minni, huyu mbwa anapata shida ya kiu kama mfano wa mimi ambavyo leo nimepata tabu. Akatelemka kwenye kisima, akachota maji, akavua hofu yake, kiatu chake, akaweka maji, kisha akapanda nayo akampa mbwa yule. Mbwa akanywa maji yale. Fashakara Allahu lahu faghafara lahu, Allah akamshukuru Muislamu huyu kwa kitendo alichokifanya na Allah akamsamehe madhambi yake. Huu ndio uhalisia wa maisha aliyoishi nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sikwambii hayo tu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rehma aliyokuwa nayo, hata mtu ambaye amehukumiwa katika mizani ya kisheria anatakiwa afanyiwe hadi, Mtume anahisi huruma, mapenzi juu ya mtu yule, kama kuna njia mbadala.
Kama kuna njia mbadala. Anakuja Maiz amezini, sheria apigwe mawe mpaka afe. Mtume anaanza kumpeleza hivi, nikwambie, mara ya kwanza, ya Rasulullah, inni asabtu hadda faaqimu alayya, nimepata hukumu ya uzinifu, hebu nisimamishie hukumu, nipige mawe mpaka nife. Mtume anamwambia hebu nenda kwanza, hebu nenda kwanza, hebu nenda kwanza. Anatafuta njia ya kuweza kumwangalia huyu yuko sawa, asije akatekeleza hukumu, angalau anasubiri lolote litakalokuwa limetokea. Mpaka mara ya nne Mtume anaamrisha aende akapigwe mawe. Si hivyo tu, rawa al-Imam Abu Daudi alayhi rahmatullah min hadithi Wail ibn Hujr qala kuntu jalis inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nimekaa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fajia birajulun qatil wa fi unqihi nis'a, ameletewa mtu ambaye mwenye ameua, hali ya kwamba anaburuzwa katika shingo yake, amewekewa kamba, anakwenda kuuawa. Sheria ya dini, mwenye kuua auawe, anakwenda. Ndugu zangu katika imani, Mtume anamwangalia yule anayetaka kwenda kuuawa. Kweli sheria ipo mbadala, anambembeleza yule ambaye mwenye haki, wali. Fadaa waliyan, akamwita yule wali wake. Faqala, akasema Mtume, angalia rehma aliyokuwa nayo katika umma huu, pamoja yule anatakiwa auawe, akaambia ya fulani, ewe fulani, ataafu, utasamee mtu huyu? Qala la ya Rasulullah, simsamei. Mtume akamwambia afataakhudhu dia, hukumsamee sawa, je, utachukua dia? Dia ya ngamia 100? Qala la. Afataktul, utamua? Qala naam ya Rasulullah. Faqala idhhab bihi, nenda naye. Mtume akainama, yule bwana ondoka, akamwambia ya fulani, atafu, utamsamehe mtu huyu? Qala la ya Rasulullah. Afatakhudhu dia, utachukua dia? Asema ah. Mtume anamwambia afataktul, utamuua? Qala naam ya Rasulullah, sheria nataka nimuue huyu kwa kitendo alichomfanyia mtu wangu, na mimi nataka nilipize kisasi nimuue. Idhhab bihi, nenda naye. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, Mtume anarudia neno hilo hilo. Mara ya nne anasema ya fulani, ewe fulani, amma innaka in afauta anhu, ikiwa utamsamehe mtu huyu, ikiwa utamsamehe mtu huyu ambaye una haki kabisa ya kumuua, una haki hiyo, lakini kama utamsamehe mtu huyu, yabuu biithmika wa ithmi sahibihi, atabeba dhambi zako na dhambi za yule mtu ambaye aliyemuua. Kisha Allah kwa rehema zake ataangalia amsame katika mashia ya Allah. Angalia kitendo alichokifanya Mtume. Utakuta kwamba katika mgongo wa ardhi sheria ya Allah lau ingetekelezwa ingelikuwa nidhamu katika mgongo wa ardhi. Haya ndio mapenzi aliyokuwa nayo Mtume kwa umma wake. Sikwambii hilo tu, angalia masahaba, angalia Mtume Muhammadin sallam, mmoja katika Bani Hanifa, mmoja katika Bani Hanifa, Thumama ibn Uthali alikuwa anataka kumuua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam baada ya vita vya Badri. Baada ya vita vya Badri, yule mtu akawa ametangaza kumuua Mtume Muhammad sallam, na alikuwa ni Sayyid Bani Hanifa, katika watu wa kabila Bani Hanifa ambaye ni kiongozi. Hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'atha khayla kibal Najd, Mtume alituma kikundi cha baadhi ya masahaba zake kwenda upande wa Najd. Wakaja, fajaat birajul farabatuhu bisariyat min sawari almasjid, wakamfunga katika nguzo miongoni mwa nguzo za msikiti. Yule sahaba, wale masahaba hawakujua kama yule ni Thumama ambaye alikuwa anataka kumuua Mtume Muhammad sallam. Enda baadhi ya wanazuoni wa hadithi katika riwaya nyingine, enda Tabarani, Mtume akawatokea akamwambia, mnamjua huyu? Wakamwambia la ya Rasulullah. Sasa huyu Thumama, huyu ndio yule Thumama ambaye alikuwa anatangaza vita na mimi, anataka kuniua mimi. Kisha Mtume akamfunga katika wa masahaba walikuwa wamemfunga katika nguzo miongoni mwa nguzo za msikiti. Qala alayhi salatu wasalam, ma indaka ya Thumama, haya wewe leo uko katika milki yangu, utawala wangu, hebu niambie unasemaje sasa? Mtume sallam Angelisema muweni, wangemuua. Lakini angalia hekima, angalia rehma alokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaambia, ma indaka ya Thumama, una nini ewe Thumama? Qala indi khairu ya Muhammad, mimi nina mambo yaliyokuwa bora ewe Muhammad. Angalia anavyosema, in taktuluni taktulu dha dami, ikiwa utaniua mimi una haki ya kuniua kwa sababu ni kisasi ambacho ulichokuwa nacho wewe, ulichokuwa mimi ninatangaza juu yako. Ukiniua uko haki, katika haki kabisa. Wa in tun'im tun'im ala shakir, ukiamua kuniwacha jua unamwacha mtu, lakini sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye asili yake ni mtu ambaye mwenye kushukuru. Wa in kunta turidu mal, ikiwa unataka mali, fasal minhu ma shi'ta, omba mali unayotaka wewe nitakupa. Mtume akamwacha siku ya kwanza. Masahaba ridwanullahi alaihim wanampa neema yule walomfunga mteka wao, chakula chao wanampa yeye muda wa siku tatu, na kila siku mtume anarudia nini Thumama, nini Thumama, nini Thumama, mpaka siku ya tatu naye anarudia maneno yale yale. Ingelikuwa kwa hukumu za kitwaguti wangekuwa wameshamuua. Mtume akamwambia atliquhu, mwacheni. Kisha akasema qad afautu anka ya Thumama, nimekuacha, nimekusamehe, nenda zako. Thumama anatoka, masahaba wanashangaa, huyu kwa nini anataka kumuua mtume? Leo mtume anamwambia nenda, anaondoka mpaka nje ya Madina, anaoga, anarudi msikitini, asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, anashuhudilia shahada. Kisha anasema ya Rasulullah, ma kana ala al-ardhi wajhun abghadha ilayya min wajhika, sikuwa katika hii ardhi uso ninaouchukia mimi kama uso wako. Faqad asbaha al-yawm wajhuka ahabbu ilayya min wujuh, uso wako leo unapendeza kushinda nyuso zingine zote. Uadilifu aliokuwa nao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mifano iko mingi ambao leo tunatakiwa kujifakharisha Waislamu kwa kuwa katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunarudi upande wa pili. Leo ugaidi unaofanywa na mataifa makubwa ukiongozwa na taifa linalopiga vita Uislamu Marekani, kwa uwazi kabisa, baadhi ya miji wallah tanzifu tifli, anazaliwa mtoto wa fi thania min umrihi, miaka miwili, mitatu, minne, mitano, la yaarifu aina dhahaba abuhu, hajui baba yake amekwenda wapi, wala aina dhahabat ummuhu, wala mama yake amekwenda wapi, wala aina dhahaba ikhwanuhu, wala ndugu zake wako wapi. Wote walishauawa kwa mabomu na risasi zilizokuwa nzito katika miji ya Kiislamu. Hii ndio hali ambayo leo tunaoiona katika miji ya Kiislamu. Angalia Syria ya miaka 4 iliyopita, sio Syria ya leo. Angalia Libya ya miaka 5 iliyo nyuma, sio mji uliokuwa leo. Angalia Iraq, miji yote ya Kiislamu fikra imepandikizwa ni ugaidi. Hajui, yandhur ila samaa, anaangalia juu ya mbingu, yara dukhan wa tairat wa sawarikh, anaona moshi, moto, silaha nzito, biaidi lyahud tadhribu almuslimin, katika mikono ya Mayahudi wanaua Waislamu ovyo. Hii ndiyo hali ambayo iliyokuwepo leo. Wanazunguka sehemu mbalimbali ulimwenguni kwa maneno yaliyokuwa matamu kama sukari, lakini angalia haya maneno Allah ameweka kwenye mizani ipi katika mgongo wa sheria, katika mizani ya kisheria. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhiduhu Allah ala ma fi qalbi wa huwa aladdu al-khisam wa idha tawalla sa'a fil ard liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasla wallahu la yuhibbu al-fasad. Kuna watu ewe Muhammad wenye kufurahisha sana kwa maneno yao. Tunatetea haki za binadamu, hatutaki dhulma, hatutaki nini. Wanazungumza maneno mengi sana. Juzi gazeti la Mwananchi limetangaza rais wa Uganda Yoweri Museveni anaambiwa kama anatia saini ya kushindwa, kama atia saini ya kuzuia kuoana watu wa jinsia moja atakosa msaada kutoka Marekani. Juzi gazeti la Mwananchi wiki hii. Hawa wanatufurahisha kwa mambo ya kiulimwengu, Wanataka watu waoane wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Jirani yetu hapa nchi ya Uganda anaambiwa kama asikitia saini ya kuzuia basi atakosa misaada, kwa maana nyuma yake atakuja kuondolewa. Uhalisia wanataka sisi tuoane wanaume kwa wanaume kama wao. Gazeti la Mwananchi la wiki hii, maneno yao wanavyoyatamka, yale wanayoyazungumza kinyume na yale wanaokuwa wanaomshuhudia Allah katika nafsi zao. Wa huwa aladul khisam, lakini watu wao ni wagomvi sana. Wa idha tawalla saa fil ard liyufsida fiha, daima watu hawa kila sehemu wanapokwenda wanakwenda kufanya uharibifu. Nilikuwa ninaangalia moja katika mikanda, wanamume wanalawitiwa kwa nguvu Afghanistani na wanawake. Sidhani kama kuna jambo limefikia hatua ya kuvunja hakuna ugaidi kupindukia jambo hili. Wanaume wanafanyiwa makusudi na wanawake. Nini? Wao wanasema haki za kibinadamu, wanataka sisi na sisi tuoane wanaume kwa wanaume. Wanapokwenda katika kila mji wanafanya uharibifu uliokuwa mkubwa sana. Hii ndio desturi yao, haya ndio maisha yao. Wanataka watu wote wawe chini ya milki yao, sio sheria ya Allah. Wa idha qila lahu, wanapoambiwa ittaqillah, mcheni Allah jamani, haya mnayoyafanya. Wakapatikana watu ahlul khairi wassalah, wakiwaambia acheni uharibifu huu, akhadhat izzatu bil ithmi fahasbuhu jahannam. Wanabadilika, wanapanda mori, wanakuwa na jazba, hawa ni magaidi, hawa ni watu hatari. Kisha nini? Wanalipiza visasi kwa kuua Waislamu bure. Leo niambieni ndugu zangu katika Islam, nchi gani iliyosalimika na watu hawa ambao leo ndio wanapita sura za ugaidi kama sio wao? Kila sehemu leo Muislamu anapotoka multazim, ana ndevu mashallah, anavaa mavazi ya kisheria, anapokwenda sehemu anaonekana katika sura ni mtu aliyekuwa hatari, ni mtu ambaye labda ameficha makucha fulani. Ndio sura tunayoambiwa hivi sasa. Ndio maana Waislamu hawana uhuru hata makazini. Kazini Waislamu wanaogopa kwa unyonge na udhaifu wa imani zao, hata kuweza kufanya mambo hawezi kufanya. Kufuga ndevu, akavaa mavazi ya Kiislamu, anaogopa, anaona nitaonekana gaidi. Ukampa mpaka salamu, Muislamu anakataa, anaona labda salamu alaykum hali yako, anawahi nini, anaogopa ataonekana Muislamu mwenye siasa kali. Kazini anasema maneno haya. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameshaweka mizani ya kupambanua wema na wabaya. Uhalisia ni kila mmoja kurejea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mastataa ila dhalika sabila, vile atakavyoweza yeye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Muislamu wa kweli ni yule ambaye anakwenda katika manhaj aliyotuficha nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Muislamu wa kweli ni yule ambaye mwenye msimamo katika kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa amemwambia ayafanye na kujiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia ayatenge asiyafanye. Ndugu zangu katika imani, wasiokuwa Waislamu wanaposema mambo mengi haiumi kama wale Waislamu wenye kuingia katika fikra za namna hii. Uislamu haukukataa haki baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, bali Allah mwenyewe amezungumza kwenye Qur'ani, anatupenda sana, anatupenda sana pindi tunapofanya ihsani kwa wasiokuwa Waislamu, kwa wale ambao wenye sura ya kutokuwafanyia Waislamu dhulma, wenye kuwapiga Waislamu, wenye kuwanyasa Waislamu, watu wa sampulio. Sisi kama Waislamu tunapowafanyia ihsani, Allah anapenda na aturidhia. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah hawakatazeni kabisa kuwafanyia ihsani wale ambao hawakupigeni vita, hawakunyaseni wala hawakutoeni katika majumba yenu. Antabarruhum, nyinyi Waislamu kujitolea kuwapa wao. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah anapenda wale wenye kufanya ihsani. Lakini leo kwa sura inavyoonekana kwa baadhi ya Waislamu wanaona hata ukimfanyia ihsani asiyekuwa Muislamu kwamba wewe hufai, huna kheri wewe. Kumbe tofauti. Sheria imeweka nani anatakiwa afanyiwe ihsani na nani hatakiwi kufanyiwa ihsani. Hii ni mizani ambayo hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekuwa ametuachia. La muhimu, fikra zetu ziwe safi kwamba ugaidi haukuja katika njia ya Uislamu, wala Waislamu sio magaidi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin walhamdulillah.